Kaka, mimi naitwa Korumba, ni mwandishi wa habari wa Global TV. Nimekupigia kwa sababu nimeona kazi zenu, mnafanya kazi nzuri sana, lakini kuwafikia imekuwa ngumu. Nikasema nitumie njia ya mtandao kwa sababu inarahisisha pia kwa watu ambao hawawezi kukutana kirahisi, kufahamu kwamba nyinyi ni wakina nani. Tunaona tu mnawasimamia hawa watoto na mnafanya shughuli za sanaa, mnapatikana wapi na kwa namna gani ambavyo hivyo vitu vinatokea? Sisi tunaviona tu tayari vinatokea, kwa maana watoto wanafanya vizuri, watu wamekusanyika. Huwa mnaandaa kwa muda gani? Kianza na utambulisho wako.
Kwa majina mi naitwa Shija Paskari Paulo, ni mzaliwa wa Mwanza, maeneo ya Mahina pale Nyashimba, lakini Mwanza tumetoka kulikuwa wadogo wadogo sana, tukahamia maeneo ya Katoro, kwa mpaka sasa hivi naishi Katoro,
Okay.
lakini jina la usanii ninayotumia halipishani sana jina la ubini, na nimelitoa tu jina la baba pale, ila nikaiweka Master. Naitwa Shija Master Masoti, jina la usanii. Sisi tunapatikana mkoa wa Geita, wilaya ya Chato, kata ya Iparamasa, kijiji cha Beda ambayo ni kitongoji cha Iparamasa. Ndio hivyo mwandishi.
Mpo wangapi kundi lenu? Wewe ukiwa kama master na hao watoto ni wanao ama ni sehemu tu ya kundi?
Hapana, mimi ni mwanamichezo. Nimeanza kucheza mimi mwenyewe bado sijaoa, nikiwa bado kijana mdogo. Nimeanza kucheza kwa msanii wa ngoma za kiasili. Hicho kipindi alisikika kwa jina la Shirunguja. Alisikika sana hicho kipindi, nimecheza mle mpaka nimekuja kupatia mke mle, nikaoa, tukaanza kupata watoto, kunaendelea na michezo. Hususan nilikuwa najihusisha na masuala ya ukulima na uchimbaji afu na sanaa. Ukifika muda naenda kwenye sanaa, ukifika muda naenda kwenye uchimbaji, ukifika muda wa kilimo basi tuingia mashambani. Kwa ikawa vile ikafikia hatua ndo nikaanza kuwafundisha wale watoto niliowazaa mimi, nikaanza kuwamezesha vitu ambavyo navyovifahamu mimi babao, maana niliona babao sina uwezo. Mtoto wangu wa kwanza na yeye nilimmezesha hivi vitu, lakini akawahi kuolewa, mpaka sasa hivi ameolewa. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu akanijalia hawa wawili hawa ni mapacha, ni mapacha. Kwa hiyo nikaanza kuwamezesha, akazaliwa na mdogo wao huyu alionaye, ila sasa hakuwafuata sana huyu mdogo wao mamao, yani hao akina Kurwa na Doi ya huyu mtoto sasa nao anaocheza sasa hivi anaitwa Shija huyo.
Mm.
Kwao sasa hivi watoto wanaocheza wapo watatu,
Na wote ni watoto wako?
wote ni wanangu eh.
Shule wanaenda kweli sasa au ratiba ya shule ikoje?
Ratiba ya shule iko hivi,
Mm.
wameanza kabisa darasa la kwanza, la pili, lakini wanapotoka shuleni na mimi nakuwa na muda wangu wa kuwafundisha. Wanapotoka shuleni nakuja kufundisha
Wanaone- Wanaonekana ni wa, wanaonekana ni wadogo sana au ni miili tu?
hicho kipindi. Unajua blaza, amna ni wadogo, lakini na mambo yale, unajua mimi mtoto sababu hata kufikia hatua experience, mtoto unapomzoesha hata akiwa mdogo kumchezea chezesha, yani unaona, mimi mwanangu nimeanza kumning'iniza kichwa chini miguu juu, akiwa ndo anatoka nje tu nikaanza kumrusharusha vile
Mm. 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 Alivyozaliwa tu.
kichwa chini miguu juu.
Mm.
Kwa ile kumrusharusha juu, unamning'iniza mtoto, unamtolea ule uoga moyoni, yani ule uoga mstuko.
Mm.
Unaona, kwa mtoto ambaye hajawahi kurushwa, ukimchukua mtoto wa mtu kamrusha hivi moja kwa moja, mtoto anaweza akakauka kama hajawahi kurushwa rushwa,
Mm. Mm.
akakauka. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawazoesha vile na kuwaachanisha misamba bado kabisa, na wanyosha nyosha wadogo wadogo hivyo hivyo, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo experience kwenye akili wakawa nayo, japokuwa hata kwenye elimu mimi mwanangu hakuwahi kududia darasa.
Mm.
Kwanza experience alionayo huyu wa kike alirushwa darasa,
Mm.
alirushwa akaenda la pili, huyu wa kiume akabaki mle mle la kwanza,
Mm.
unaona. Kwa hiyo ni,
Kwa hiyo katika kwa hiyo ni watu wanaofanya vizuri pia shuleni.
Wanafanya vizuri shuleni, lakini changamoto kama nilivyokuambia, naweza nikaongea nikaingilia sana sekta ya elimu, lakini naweza nikadokeza japo kidogo.
Mm. Ndio. Kwa watu ambao wanataka wasapoti kwenye hiyo engo ya elimu, hembu ongea, labda wanaweza wakapata jambo hapo.
Kusapotiwa ni sawa, nimekaa nao nikawauliza, wakadai hivi
Mm.
sapoti wanahitaji, lakini sapoti iwe sapoti ya kuendeleza ile academy,
Mm.
yani waende na michezo yao ile walionayo ile,
Mm. Okay, yani kwa mfano wakapata mafunzo zaidi ya urukaji wa sarakasi, washiriki kwenye mashindano makubwa, matamasha makubwa.
na ndio ndoto yao hiyo sasa, na ndio wanahitaji hicho.
Ah, okay. Mm.
Wanahitaji hicho. Kwa hiyo mimi kama kuna mtu anaweza akawaendeleza kwa kipaji kama hicho, nitashukuru sana.
Mm. Okay. Na umri wao ukoje?
Nitashukuru sana.
Yaani wa kwanza ana miaka mingapi, wa pili ana miaka mingapi na huyo wa tatu ana miaka mingapi?
Yaani hawa wawili hawa
Na majina yao?
umri wa miaka kama 11 hivi,
Ni mapacha?
Patana kabisa kwa kana miaka 4 mpaka sasa hivi
Okay. Huyo mdogo
ndogo.
na huyo mkubwa?
Hao wakubwa ndio wana umri wa miaka 11 hivi, maana hao wakubwa wamezaliwa mwaka 2012,
Mm.
2012 kama sikosei.
Okay.
Lakini unajua mwili wa mazoezi bosi hauendi sana kwa spidi,
Mm. Eh.
hauendi sana kwa spidi. Nahisi kama wangekuwa wanakula ugali tu nyumbani wangekuwa tofauti na vile walivyo.
Mm. Yeah, okay. Na sasa tunapowaonaga sisi kwenye hiyo mikusanyiko, huwa ni mikusanyiko ya namna gani? Mnaandaa kwa muda gani na mnanufaikaje nayo au wao wananufaikaje nayo?
Yaani hiyo mikusanyiko
Mm.
huwa nipo na boss,
Mm.
niko kwenye management ya mtu alionishikilia, tunafanya naye kazi hiyo.
Mm.
Kwa hiyo msanii fulani kama namsikia anaitwa Gude Gude,
Mm. Mm.
anaitwa Gude Gude.
Okay. Eh.
Eh,
Kwa hiyo Gudegude ndo anaandaa hiyo mikutano ya watu, sio?
Gude Gude ndo anaandaa mikutano ya watu na mwenyewe ndio huyo hapa anaingia, ametoka ametoka uwanjani, unaweza akakudokeza kidogo.
Okay. Mm. Okay. Kwa hiyo anaandalia huko huko maeneo ya Geita, sio?
Anasema habari kwanza, maeneo ni mengi bosi,
Eh.
mpaka sasa hivi toka tumeanza hii burudani tuna mikoa mitatu mpaka sasa hivi,
Mm.
mitatu, kama mitatu, Geita, Tabora, mpaka sasa hivi tupo Bariadi huku Simiyu.
Okay. Mm. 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 Kwa hiyo watu yani unakuwa ni uwanja watu wanaingia bure au nini? Maana kunakuwa hakuna uzio hapo.
Huo ni uwanja tunaweka uzio wa kamba
Okay.
kamba, mtu ambaye analipia pesa anaenda moja kwa moja. Kuna mlango tumeuandaa, kiingilio shilingi 1,000.
Mm.
Wanaingia. Ni show ambayo inaandaliwa kwa wiki mpaka siku 4, tunabandika mabango,
Mm. Mm. Pamoja na bukubuku wote wanakuwa pale uwaga wametoa hizo bukubuku au wengine ndo wale wanakuwa nje ya kamba wanakuwa hawajatoa?
yaani wote walioko ndani unaoona wanatazama burudani, wote wametoa bukubuku,
Kiuhalisia watoto wako hao watatu wana vipaji vya kufanya sarakasi na vitu gani vingine?
yaani wenyewe kwa sarakasi wanacheza kwa kurukaruka vile, wanachezea chuma sinki ile balance za mikononi, balance za miguuni, wanaruka kwa kamba.
Mm. Mm. Mm.
Yaani tuseme wana michezo mingi sana, wanapita kwenye malingi yanawaka moto.
Mm.
Lakini sasa sema pale uwanjani huwa hatuvionyeshi sana, sababu muda huwa ni mchache.
Okay. Kwa hiyo ndoto zako wewe ungetamani nini kwa watoto wako? Kwamba unasema hichi kikifanywa kwa wanangu naamini watafikia ndoto zao.
Nilipo mimi hapa, huenda naishia hapa, lazima nishikwe mkono ili kusudi vitu viendelee kwenda mbele zaidi.
Mm. Ndio. Okay.
Yani kwa hiyo nahitaji muendelezo wa wanangu, muendelezo uwepo kwa mtu yote anaweza kutushika mkono, aendelee kutushika mkono ili kusudi watoto waingie kwenye elimu, elimu ambayo inahusisha na kuendeleza kipaji chao walichonacho, sababu unaweza ukamchukua mtoto labda ukampeleka tena kuanza kumsomesha masuala ya darasani, sijui moja mbili I O U mbili jumlisha sita tano jumlisha mbili, unaona, unakuta unampotosha kabisa, unamtoa kwenye njia ile anayoifikiria yeye.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, ila kama akiingia kwenye academy aka sawa na masomo yanakuwemo,
Mm. Akasoma masomo ya sanaa hiyo hiyo anayofanya.
masomo ya sanaa kama hiyo hiyo anaofanya, mi naamini wanangu watafika mbali sana.
Sawa. Haya, kabla hujatoa mawasiliano yako, kwa hicho mnachokifanya wamefanikiwa kupata mafanikio gani labda ambayo nyinyi kama wazazi mnajivunia kutokana na hizo show mnazofanya?
Bosi, naweza nikasema kidogo Mwenyezi Mungu anajalia sana
Mm, mm,
sababu si, mimi ni maskini sana, maisha yangu ya chini sana, ila toka tumeingia kwenye mikono za huyu jamaa msanii wangu Gudegude,
mm, mm,
mambo yakabadilika yakawa mazuri. Tumecheza mwaka mmoja, nikawa nimejenga nyumba Katoro. Tukacheza tena mwaka uliofuata
mm,
nikawa nimejenga tena nyumba nyingine tena wapi Beda, ninapoishi sasa hapo Beda nilipokuambia.
mm,
Baada ya pale tena kujikimu kimaisha. Kwa hiyo nilipunguza spidi ya kwenda kwenye uchimbaji nikaacha
mm,
ukulima, nikashindwa kujihusisha sana kwenye ukulima. Kwa hiyo nikawa bize na vile vitu kufanya, yani ile kuwapromote wanangu, kuwatangaza wanangu, na mpaka sasa mmewaona nyie, unaona.
mm,
Kwa hiyo nimetumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimeviacha pale nyuma, nikadili na mambo yao. Kwa mpaka sasa hivi niko na hayo hayo mambo mpaka sasa hivi, ila nashukuru Mwenyezi Mungu, mambo si mabaya sana.
Mm. Sawa.
Sio mabaya sana.
Mm,
Naweza nikasema hivi, serikali inatakiwa na yenyewe ivione vipaji kwamba vipaji Tanzania vipo, na sio hivi tu, mimi naamini vipaji Tanzania vipo.
mm, mm, mm,
Namuomba Waziri Makonda, tena namuomba kabisa Waziri Makonda
mm.
na waziri wa michezo Mwana FA, namuomba sana
Naibu waziri huyo. Mm,
namuomba sana awashike mkono wanangu, awapeleke hata China hata Japani, mambo mengi, ili kusudi wajiendeze na akademi yao, michezo yao, ili kusudi izidi kupamba.
mm,
Mimi najua hivi, mimi najua, naamini Mwenyezi Mungu yupo, atatusimamia.
mm.
Kesho na kesho kutwa wanaweza wakaleta medali ya taifa hapa. Umeona?
Nikushukuru sana kwa mawasiliano yako, wakitaka kukupata.
Mawasiliano yangu mimi, namba yangu 007
Mm,
94
mm,
18
mm.
72 07.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware, sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.